Mtu unaona huyu anafanya majukumu ya watu wawili ndani ya wakati mmoja.
Okay.
Maxi Mpia Nzengeli kwenye kikosi cha Yanga nafikiri kwa sasa hivi ni engine ya Yanga.
Versatile. Ndio versatile. Bana we.
Yaani ile ukisikia imeharibika
Mashine kusaka na kukoboa eh.
nahisi kuna namna ambavyo Yanga wanaweza kupata shida. Na faida wanayoipata ni kwamba si mtu wa kupata majeraha. Kama tulivyokuwa tunazungumza kwa Bernardo Silva pale Manchester City, nafikiri kwa Yanga ni Maxi Mpia Nzengeli.
Okay. Max Nzengeli.
Kati ya wachezaji waliocheza michezo mingi zaidi tangu ajiunge na Yanga nafikiri
Maxi Mpia Nzengeli yupo kwenye orodha ya watu.
ni top top. Yaani michezo aliyoikosa labda ni ile ambayo mwalimu aliamua kwamba leo ngoja nimpumzishe.
Mwalimu kaamua tu kufanya rotation. Nipumzishe.
Yeah.
Bara sawa, Simba wanafunga mawili magoli mapema, wanachomolewa magoli mawili. Wapi Simba walizingua?
Yeah. Simba of course wana improve, wana improve na moja ya improvement ambayo wanaipata kwa kasi, yani ambayo ipo moto, yani inasonga, ni eneo la kutengeneza na kufunga.
Okay. Okay, ni ya kufunga.
Hapo nyuma kidogo tulikuwa tunawazungumza Simba kwenye shida ya kutengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia. Kwa sasa hivi imekuwa tofauti, kuna kitu wame improve.
Okay.
Shida kubwa ya Simba bado ipo kwenye maintenance.
Kumaintain walichonacho kiwango.
Yani kukilinda ama kumaintain pressure ya mpinzani.
Okay.
Ukiangalia baada ya yale magoli mawili, of course Simba walishindwa kumaintain pressure ya Yanga. Ndio maana tukashuhudia hayo magoli mawili wakiyaruhusu. Licha ya kuruhusu hayo magoli mawili, kuna nafasi pia zingine ambazo kama Yanga wangeongeza pia umakini na wao wangefanya kitu.
Walikuwa wanasakwa.
Lakini angalia Simba iliyocheza kipindi cha kwanza, uangalie na Simba iliyocheza kipindi cha pili.
Ilicheza kipindi cha pili.
Of course cha kwanza walionekana kuwa favorite zaidi kwa sababu waliubeba mchezo, japo Yanga alionekana wao hawakuwa na shida na umiliki kwenye kipindi cha kwanza.
Zile dakika za mwishoni zile zile walikuwa wanataka kusawazisha kupata goli.
Yaani hawakuwa na shida sana na kukaa na mpira kipindi cha kwanza, kwa sababu hata 45 zinakamilika, nafikiri Simba alikuwa amemiliki kwa asilimia 48, Yanga amemiliki kwa asilimia
Kama 52.
52 of course.
Yep.
Lakini kipindi cha pili Simba walikuja na mbinu nyingine tofauti ambayo sasa sio ile ya kuwa tena favorite, ya kuwa namba moja kwenye mchezo.
Sio ya kushambulia zaidi. Ni ya kuwa na timu namba 2 uwanjani.
Walicheza kwa tahadhari walau kulinda kile walichonacho, lakini mwisho wa siku yale makosa madogo madogo ya kutohimili pressure ndio yalisababisha magoli yale.
Mambo.
Angalia goli ambalo wanakwenda kufunga Prince Dube. Nafikiri alipiga cross, alikuwa ni Alan Okello, kitu kama hicho. Kaukosa Duke Abuya.
Walianza kwa Maxi.
Ulianza kwa Max, of course.
Maxi yake kwa nafikiri alipiga ikababatiza ikaenda kwa Okello nafikiri.
Nafikiri yes.
Okello akampa Duke Abuya, piga nikupige.
Duke Abuya. Abuya wakati anataka kupiga pale, kuna mchezaji wa Simba aliuwahi mpira ule akauondosha.
Nafikiri kwa Shomari.
Sasa wakati anauondosha ndo ukamgonga Abuya kwenye goti, ukarudi pale pale ambapo Ismail Ture wakati anaenda kufika pale kuclear, Dube tayari ameshafika.
Mwamba shamaliza shughuli.
Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo yalifanyika kwenye eneo la ulinzi la Simba, na hayo yote yalifanyika kwa sababu Yanga waliwashinikiza, walileta pressure.
Walileta pressure kubwa.
Sasa ule uhimili wa kuhimili ile pressure, yes, ustahimilivu tunasema endurance, ilikosekana kwa Simba mpaka hilo goli likapatikana kwa Prince Dube.
Na ustahimilivu. Endurance.
Baada ya hapo sasa wakapata kama pressure sasa. Baada ya kuruhusu goli wakapata pressure, kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Mashambulizi yao yalikuwa ni machache mno, tofauti na ya kipindi cha kwanza.
Yeah, yalikuwa machache sana na kipindi cha kwanza.
Wanakuja kuruhusu bao la pili la Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo, goli jepesi, makosa ya kiulinzi.
Goli jepesi mno lile. Yaani ile ilikuwa ni kusukuma. Kama Mwamnyeto angeukosa Baka ndo angefunga lile goli kama uliangalia vizuri.
Baka walikuwepo wawili.
Wote walikuwepo, walikuwa wako sehemu salama ya kufunga. Lakini kitu kingine ambacho nilikiona bado, Jibrila Tanje Kasali bado ana shida. Ana shida kwenye issue zima ya commanding, azungumzi, lakini pia ana shida ya footwork, ana shida ya timing, ana shida ya kujua, ya kusoma, yani tunasema labda kuwa na jicho la tatu, kujua kwamba huyu mtu anaweza akafanya nini.
Okay. Wachezaji wenzie. Okay. Ya, sahihi. Hiyo niliiona timing. Okay. Kunusa hatari.
Yani huyu yes, yeah.
Unaweza ukasema hivyo. Hivyo vitu bado Jibril Kasali naona kama ni shida kwake. Sijajua ni muda aliokaa ama ni kutokosa mpinzani wa kumpa pressure.
Okay.
Of course ni golikipa mzuri, lakini golikipa siku zote, sifa ya kwanza ya golikipa lazima uwe mzungumzaji.
Okay. Mzungumzaji bwana.
Yani lazima uwakaripie. Yani ukubali ukatae, lazima uwakaripie mabeki. Sikumbuki ni lini niliona akibishana na Rushine. Sikumbuki ni lini akizungumza na Ismail Ture kwa ukali, sio tu kuzungumza, kwa ukali.
Akina Ismail Ture.
Yani labda kwa mfano alivyofanya pale Ismail Ture, una clear mle mle, kumbe umetoa sadaka kwa wengine. Pale alitakiwa kuonyesha pale.
Paswa afokewe pale.
Kama unakumbuka kuna kipindi Aishi Manula alifikia hatua akataka kugombana na Pasco Wawa kwenye ishu kama hizi. Umekosea na kwambia umepanic.
Nataka urekebishiwe, uambiwe makosa, utaki kuambiwa.
Utaki kuambiwa. Nilimuona Mwamnyeto kuna kosa alifanya, lakini sidhani kama ni mimi niliyeona pekee, nilikuwa nazungumza na Elia.
Okay.
Alimuita Diarra akamfanyia ishara hii, akamuita hii, akamuomba radhi kwamba nimefanya kosa.
Nimefanya kosa hili bwana.
Yeah. Maana yake yupo tayari kumsikiliza mwenzie anapokosea. Yani yupo tayari. Sisi tupo kwa ajili ya kujenga, tupo kwa ajili ya kubomoa. Kwa hiyo unapokosea kubali kukosea ili ukosolewe.
Ukosolewe.
Kama alivyofanya Israel Mwenda nafikiri kwenye mitandao ya kijamii
Aliomba radhi, ya sahihi.
Ya, angekaa kimya ingeonekana na kiburi.
Ama yale yale yametoka upande wa kwanza ameenda wa pili, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Yes. Lakini kwa namna moja ama nyingine kwenye michezo migumu kama hii of course inakuwa na pressure kubwa.
Inakuwa na pressure.
Kwa hiyo makosa ni mengi. Ukiona mtu ka maintain hajafanya kosa la kugharimu, basi huyo
Bana we. Kajitahidi.
Mpe kongole, kwa sababu kwenye game zenye pressure kama hizi ziliwahi kuwagharimu akina Kelvin Kijili, kina Hussein Kazi kama unakumbuka. Yani inawezekana ikawa ndo safari yako, yani kama Hussein Kazi nafikiri ndo ilikuwa safari yake ya mwisho.
Ya kuisha hivi. Safari yake hiyo.
Kijili ilikuwa safari yake ya mwisho kucheza Simba.
Safari yake ya mwisho.
Kwa hiyo hata alikoenda unaona apewi nafasi Mbeya City. Yani kuna namna hizi game kubwa zinahitaji umakini.
Hizi mechi zinaweza zikakufanya uimbwe au upoteane.
Bora kwangu mimi, bora usionekane mchezoni.
Kuliko kufanya makosa.
Useme kabisa leo haikuwa siku yako.
Kuliko kufanya kosa.
Kuliko kufanya kosa na likagharimu.
Likagharimu.
Sio tu kufanya kosa, kufanya kosa na likaigharimu.
Bwana we.
Ndicho kitu ambacho kimemfanya Mwenda anaomba radhi. Maana yake kosa alilofanya lilikuwa ni kosa la kwanza la kuigharimu timu yake, kuruhusu bao la mapema ambalo hilo hilo bao la mapema liliwatoa Yanga mchezoni, likawafanya likamfikirisha mwalimu kubadilisha maelekezo aliyowapa kwamba tubadilishe, lakini pia likawafanya wachezaji wa Yanga kuwa na pressure.
Mchezoni wakaruhusu tena chuma ya pili Watamaraki.
Ukishakuwa na pressure ndo madhambi yanakuja kufanywa sasa, una panic, unafanya madhambi mwisho wa siku, japo maamuzi ya kuwa wale wanaotoa toa kadi, lakini Of course ulikuwa unaona kuna namna ambavyo alikuwa na uimara na ushujaa wa kuumudu mchezo.
kadi.
Japo malalamiko hayajawahi kukosa, lakini mwisho wa siku game ilikuwa nzuri.
Hajawahi kukosa. Yes.
Uwanja hauridhishi kutokana na dabi. Yaani kwa hadhi ya dabi uwanja hauridhishi, lakini kwa walivyocheza, yes, Mbungi ilipigwa.
Okay, mambo yalikwenda vizuri. Ilikuwa super sana.
Mbungi ilipigwa. Yaani pale ili ucheze vizuri ni wewe umejitolea kucheza.
Okay.
Kama hujajitolea hauonekani.
Hauonekani.
Yaani kwa game ya jana aliyejitolea ndo alionekana, lakini ambaye alikuwa yupo legelege jana hawezi kuonekana kwa sababu ilikuwa ni game ya kiume zaidi.
Ameonekana. Hajajitolea. Hajaonekana.
Yaani kama uko tayari kulala kwenye matope, wewe utaonekana.
Ya utalala. Okay.
Kama uko tayari kutemeshwa nyongo, utatemeshwa.
Utaonekana.
Uliwaona akina Libasse Gueye walichokifanya. Of course ana improve.
Okay.
Nilikuwa nazungumza na Elia juzi kwamba katika sajili ya dogo zikatiki. Nafikiri huu ni msimu ambao unatakiwa kuingia kwenye kitabu cha historia.
Simba. Yeah. Huu ni msimu bora kwa Simba kwenye dirisha dogo.
Simba Simba mimi ukiniuliza msimu huu watakachokipata kinatosha ama hakitoshi, nitasema hata hicho hicho walichokipata hawakustahili kukipata, ila kwa jitihada zao wamekipata.
Kinatosha. Amekipata.
Sikuwahi wakati kabla ya dirisha dogo, sikuwahi kufikiria kama Simba anaweza akatoa ubingwa wowote ule msimu huu. Sikuwahi kufikiria Simba kama anaweza akacompete kwenye game kubwa kama hizi.
Mpaka sasa.
Wengi wao tulitarajia Simba asubiri msimu unaokuja, na baada ya hizi sajili kufanyika ilikuja ishu ya kwamba wanahitaji muda, lakini kilichokuja kwa bahati nzuri kwao hawa wachezaji hawakuhitaji muda mrefu, hawakuhitaji wala yani hawakutumia muda mrefu.
Ujao. Wanahitaji muda. Haya. Wakaja kudeliver moja kwa moja.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Simba hata akimaliza nafasi ya pili ni mafanikio makubwa sana. Ubingwa uliotoa ni mafanikio. Maana yake Simba nzuri ni ile itakayoongezewa nyota kadhaa dirisha dogo, alafu yes, dirisha kubwa, alafu tukamuona Simba wa moto msimu unaokuja.
Dirisha kubwa. Mnyama. Okay.
Maana yake hii improvement inayoonekana kwa sasa hivi, kama haya makosa wakiyapatia ufumbuzi Simba, of course msimu ujao
Inapaswa iwe mwendelezo. Ufumbuzi ni dirisha kubwa mwishoni mwa msimu.
Ndo ninachokizungumzia.
Yes.
Msimu ujao Simba wanakuwa bora zaidi, kwa sababu kama ni Simba ambaye bado ana makosa, ka maintain kutoa sare tatu mfululizo mbele ya Yanga.
Bana. Bana bana.
Yaani Simba huyu huyu anayejitafuta kaepuka uteja mbele ya Yanga na imewezekana. Yeah. Kwa hiyo kwa namna hiyo nafikiri tunarejea kwa makosa ya Simba bado ni madogo. Moja kati ya kitu kinachowaferisha zaidi ni eneo la ulinzi. Kwa nazungumza na Elia pia, kozi huwa tunazungumza mengi. Hata wewe pia. Kama akipona Wilson Nangu akarejea kwenye ubora wake, akapona Abdulrazak Hamza akarejea kwenye ubora wake, Steve Barker akawatumia wote wanne, Ismail Ture, Rushine, Nangu na Abdulrazak Hamza.
Kuna namna hivi. Abdulrazak Hamza.
Kama watamrudisha pia Chamou Karaboue, of course wanaweza wakapata kitu.
Pata ufumbuzi.
Ile watatafuta partnership ya kwanza ya first 11, kisha watafute backup kama tulivyokuwa tunaona kwa Yanga. Wanaoanza ni Baka na Job, nje kuna Asink na Mwamnyeto, ili ikitokea mmoja hayupo kati ya hao wanaoanza, anayeingia ubora wake walau ni robo tatu ya yule ambaye hayupo.
Ambaye
Kwa hiyo safu ya ulinzi bado inawagharimu, na moja ya kitu kinachowagharimu zaidi ni speed. Hana speed Ismail Ture, hana speed Rushine Leok, lakini ubora walionao ni kwamba wana timing, wana good timing. Kama ukiangalia nje ya kosa lililofanya Ismail Ture jana, lakini ni miongoni mwa watu ambao walifanya clearance nyingi sana ndani ya box ambazo zilikuwa ni hatari zaidi. Alimzuia Pacome zaidi ya mara tatu, anamnyang'anya mpira, piga slide, anaondoka na mali. Rushine sio mtu wa kufanya madhambi. Sikumbuki ni lini alipewa kadi ya njano kama beki wa kati. Ana makosa kibao, lakini ni mchezaji mzuri sana kwenye timing. Ndio maana wakati mwingine tumekuwa tukiona akichukua tuzo, watu wanadoubt kachukua tuzo ya nini, lakini miongoni mwa kitu ambacho kinambeba ni pamoja na kucheza kwa nidhamu.
Kwa nidhamu.
Yeah. Kama unakumbuka mimi sio vibaya kulinganisha, lakini pia unaangalia na unavyolinganisha. Tulikuwa tunajiuliza kuhusiana na beki mmoja hivi anacheza Mbeya City sasa hivi, alikuwa Tabora United. Kevin Kingu Pemba. Wakati yupo Tabora United ni miongoni mwa wachezaji waliochukua tuzo za NBC Premier League nyingi.
Yeah. Kwa upande wa
Tabora United. Ukiangalia miongoni mwa sababu za yeye kutoa zile tuzo, kitu cha kwanza ilikuwa sio kwamba anacheza bora sana kuliko wengine, lakini mwisho wa siku Nidhamu ilikuwa inachangia kwa kiasi kikubwa.
hata nidhamu ilikuwa inachangia.
Maana yake yeye inawezekana akafanya clearance hata tano kwenye mchezo mzima, lakini kama hizo clearance zake tano hajasababisha madhambi kwa mwenzie, hajacheza vibaya kwa mwenzie, kwa vyovyote vile watamuona. Kwa hiyo kwa namna hiyo nafikiri Simba kuna vitu vya kuinject kwenye team. Backup ya Shomari Kapombe of course inahitajika. Kibabage anachoka.
Okay.
Yaani anachoka Kibabage, anachoka sana.
Mbadala wake yupo Anthony Mligo.
Yaani kwa timu kama Simba na malengo ambayo anaweza akawa nayo Simba, hao mafullback watatu wote, namba tatu wote hao hawatoshi.
Okay.
Kwangu mimi Kibabage hatoshi, Mligo hatoshi.
Mligo
Maana yake kwa kuwa wote ni wazawa, Simba wangefanya namna hata dirisha kubwa, aidha mmoja wamtoe kwa mkopo, wamsajili hata mwingine kama ni wa kigeni fullback, ili wawe na machaguo mazuri kwenye mechi ngumu na mechi za kawaida.
Mchezaji mwingine wa kigeni.
Nafikiri hata wewe ni shahidi, Kibabage anatumia nguvu kubwa, na hii ni kama kumjaza, inawezekana pia ikaja kumgharimu siku akipata injury, anaweza akachukua
Ikamweka nje kwa muda mrefu.
ikamchukua muda kurejea kutokana na kutumia nguvu kubwa. Nafikiri hii ilikuwa mechi kama ya sio ya tano mfululizo Kibabage anatoka ametepeta, yani amechoka. Ukimwangalia nafikiri alianza kuchoka kuanzia game ya TRA kama unakumbuka vizuri, zote mbili, Temeshwa Nyongo na Chobwedo, hizi za dabi zote mbili. Of course amepigishwa kazi ya kutosha. Kwa Azam haikuwa kazi kubwa, lakini kazi alifanya, lakini sio mtu ambaye anaweza akakupa mchango of course kwenye cross, sio mtu ambaye atakuofa zaidi kwenye kulinda zaidi. Ni mtu ambaye anakaba mtu ambaye yupo naye. Yaani sio wale ambao labda kama unamkumbuka vizuri Lomalisa. Lomalisa inawezekana unaweza ukawa umeshampita au kuna hatua chache kati yako wewe na yeye, lakini akapiga slide na akajihakikishia kuondoka na mali.
Na yeye.
Kwa Kibabage kimo akimruhusu, lakini pia sio mzuri katika hilo jambo.
Kwenye sliding tackle.
Kwa hiyo bado naona kama huo upande pia Simba wanatakiwa kufanyia kazi, lakini pia Shomari Kapombe, kuna David Kameta Duchu sawa, lakini bado hajawa mbadala sahihi. Hajawa mbadala sahihi of course wa kuweza kufanya kitu. Ndio maana Kapombe kacheza misimu zaidi ya 7 mfululizo akiwa first 11. Maana yake waliokuja wengi wanachokimiss, yani wanachokitoa ni nusu ya anachokitoa Shomari Kapombe. Ana makosa, lakini huyo huyo makosa yake ni madogo kuliko ya wengine ambao kama unakumbuka waliwahi kuja kina Zana Coulibaly, Zana Omar Coulibaly nafikiri, yes, alikuwa anaweka breach.
Ya wengine ambao wanakuja.
Huyu Kameta Duchu alisajiliwa kwa mara ya kwanza kitokea Mtibwa Sugar kama unakumbuka, jiunga na Simba kashindwa kukiliki, katolewa kwa mkopo. Kaja Israel Mwenda pia pale katoa challenge, lakini kashindwa, japo zilikuwa ni figisu za wao binafsi, lakini bado Kapombe anaendelea mle mle. Kwa sasa ni kama anaelekea ukingoni, anahitaji mbadala, na mbadala sio kuokota, ni mbadala sahihi kwa timu kama Simba. Kama ingekuwa ni timu za kawaida, of course ungesema aendelee, lakini kwa timu kama Simba anahitaji mtu ambaye bado damu inachemka.
Okay, sawa. Nafikiri kuna namna ambavyo mambo yanakwenda ndivyo sivyo, na nafikiri fundi mitambo atakuwa analifanyia kazi. Tumalizie pia na performance ya Dube Prince, amekuwa mwiba mchungu kwa timu hizi kubwa. Azam kawaweka sana, Simba kawaweka sana, jana pia hajakwenda mbali kawatia chuma nyingine Simba Sports Club. Kwenye mbio za ufungaji bora yeye ana magoli 8 sawa na Feisal Salum Abdallah
Goli 9.
Ana goli 9, yes. Sawa na Faisal mwenye goli 9, lakini Faisal anamzidi assist Dube. Mwendelezo wa Dube au mwenendo wa Dube anadhihirisha kwamba hamna striker mwingine wa kigeni kwenye ligi ya Bongo wa kumfikia.